Breaking news ambayo iko katika headline kubwa ya kimichezo ni kuhusu kocha Ramovic ambaye pia aliweza kufanyiwa interview na kuna jambo ambalo ameweza kulitengeneza na limeweza kuwa katika cycle ya uzungumzwaji na imekuwa ni sehemu ya mjadala. Kwa sasa kinachodaiwa kwa kocha ni kwamba anahitaji kikosi kiweze kuvunjwa na iweze kujulikana tu wachezaji gani watabaki na kikosi hicho na ni wachezaji gani pia wataweza kuondoka ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni dirisha dogo liweze tu kufunguliwa na wachezaji waweze kuonekana wale watakaoachwa. Na mpaka sasa hivi, yani watu wengi sana wamekuwa wakikerekwa na watu wamekuwa hawapendezewi na performance ya Stephane Aziz Ki pamoja pia na Prince Mpumelelo Dube ambaye pia na yeye ameonekana kuwa ni mchezaji ambaye bado hana performance nzuri katika klabu ya wananchi. Hivyo nafikiri ni wakati na ni saa kabisa ya uongozi wa klabu Yanga kuweza kukaa na kutafakari na kuweza kuona ni wachezaji gani wa kuweza kuondoka na ni wachezaji gani pia wa kuweza kubakia ndani ya kikosi cha Yanga. Ila mpaka sasa hivi madai na objective kubwa kabisa ya kimawazo kwa kocha Sead Ramovic ambaye na yeye anaona kabisa kwamba ni lazima tu kikosi kiweze kunolewa kipya na kiweze kuwa na ingizo jipya la kuweza kutengeneza combination ambayo itakopo iko strong ya kuweza kuingia katika michuano zaidi, huku mambo yakiwa yako shwari ndani ya klabu. Cha msingi kama kawaida, tukutane kwenye comment.